Well, imekuwa ni feeling mzuri sana. Derby finally inachezwa this season kwa sababu imetake a while na hizo kupostponiwa each and every time, but I think ni feeling poa kwetu kama wachezaji na pia nafikiria itakuwa ni game poa over the weekend. Personally, it's a big game for me as a player and also to us as a team because it is one of the biggest game in the country, na pia ukiangalia kwa table ni game tunaichukulia na uzito kwa sababu tukipata all the 3 points tuna move to the top, so ni a very important game kwetu sisi. Tuna play a big part kujaribu kuambia the importance of hii game kwa sababu ni majority of them, kuna wale wajacheza derby, so tunajaribu tu kuinstill hiyo motivation kwao na kulingana na ile experience tumekuwa nayo. So moving forward nafikiria tunawapsych tu as the senior players. Well, I expect a tough game considering that FC Leopards, they are doing well at the moment. So to me, I think it's a big game and we can't underrate them. We have to give a good fight come on Sunday. I want to urge all the fans, be it the FC Leopards or Gor Mahia fans, to just maintain peace because football brings us together. So my urge to them is to just maintain peace before and after the game. They should maintain peace. Nafikiria msimu huu ukiangalia vilabu kadhaa zinafanya vizuri na ukiangalia ligi ni ngumu kuanzia chini mpaka kule juu. Kwa hivyo nafikiria ni msimu iko na ugumu fulani, lakini si kama Gor Mahia tuko na malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tumetoa ubingwa.
Hakikisho kwa mashabiki.
Nawahakikishia wajitokeze kwa wingi on Sunday, na sisi pia kama wachezaji tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumeibuka washindi. Sisi kama Gor Mahia nafikiria hatuko under any pressure kwa sababu vile tu nimesema hapo awali ya kwamba tuko na malengo yetu ya kama timu na tunawaheshimu kama wapinzani wetu, lakini pia sisi kama Gor Mahia tuko na wachezaji wale wa tajriba hali ya juu ya kuhakikisha kwamba tumetoa ubingwa. Mimi individually nafikiria ni game muhimu sana kwa sababu nimekuwa na Gor Mahia kwa muda mrefu na ni kama familia yangu. Kwa hivyo sitaki kuongelea sana kuhusiana na mkataba wangu, ya muhimu ni kuhakikisha kwamba timu yangu imefanya vizuri kwa hizi mechi mbili zinazokuja.